Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ametangaza kuwa atakuwa kwenye debe kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akisisitiza kuwa hana kizuizi cha kikatiba kuwania wadhifa huo licha ya kuondolewa kwake katika serikali ya sasa kupitia mchakato wa bunge. Gachagua ameyasema haya akiwa katika ziara yake ughaibuni kule Marekani, mjini Texas, akikutana na Wakenya wanaoishi nchini humo.
Rigathi Gachagua is a presidential candidate, and nothing stops me from running. The Kenya Constitution says the right to vie for office is absolute, and you can only be stopped from running if you have been convicted. And even if you have been convicted, you cannot be stopped unless you have exhausted all the available mechanisms of remedy.
Gachagua amepuuzilia mbali mchakato mzima wa bunge kumwondoa mamlakani kwamba ulikumbwa na ufisadi, kwani wabunge walipokea hongo ili kufanikisha mchakato huo. Ameeleza kwamba atasalia kotini kuhakikisha kuwa anapata haki na kwamba atazidi kutafuta uungwaji mkono kwa azma yake ya urais wa mwaka 2027.
Everybody knows there was nothing. People were paid. MPs were paid 500,000, senators were paid 10 million. Haraka haraka, Ruto paid them. And we went to court under Article 50. And Article 50 says, no man shall be condemned unheard, and the right to fair hearing is absolute. I did not get a chance to defend myself in the Senate. I was in hospital. I did not present my evidence. So this is a matter that will be dealt with by the courts, and in the fullness of the time we shall be vindicated. In the meantime, the matter is in the High Court. It has not even started. Until those mechanisms are exhausted, the Constitution of Kenya guarantees me the right to vie for office, and there is no law that can stop me from vying.
Gachagua aliondolewa mamlakani baada ya mbunge wa Kibwezi Mwengi Mutuse kuwasilisha hoja bungeni ya kumng'atua kama naibu wa rais kwa hoja 11, ikiwemo ufisadi na madai ya ukabila ambayo ingetenganisha nchi. Wabunge 284 dhidi ya 44 walipiga kura kuunga mkono hoja ya kumng'atua Gachagua. Kinara huyo wa DCP ameeleza kwamba kama upinzani wameungana kwa pamoja na watasalia pamoja licha ya atakayeteuliwa kupeperusha bendera ya upinzani ili kuhakikisha Rais Ruto anakwenda nyumbani.
Don't worry. We have a big team and we have agreed kila mtu atafute kura zake. Tutakuja kuketi hapo nyuma. Tutoe mtu one person. And me, I have committed publicly, and I want to repeat, that if that formula does not favor me, I, Rigathi Gachagua, and my supporters will support that person unconditionally. Lakini Mungu akisaidia ikuwe ni mimi, hiyo mtu nitakimbiza yeye kama baisikeli ya kuibiwa.
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.